Mambo vipi? Hapa ni AnjuTV na mimi ni Haruni Joseph kutokea hapa Ukonga jijini Dar es Salaam. Leo ndani ya studio tunaye mgeni msanii wa mziki wa kizazi kipya Bongo Flava tokea Dodoma. Tutatuambia yeye anaitwa nani, alafu anaimba aina gani ya mziki. Mambo vipi aisee?
E bana, mambo ni poa.
Unaitwa nani?
Mimi naitwa Bushman.
Bushman, naimba mziki wa aina gani?
Mimi nafanya mziki wa hip hop.
Ya, sasa Bushman, tungependa kufahamu katika mziki wa hip hop ambao unafanya sasa hivi, tokea umeanza kufanya mpaka hivi sasa ni ngoma ngapi ambazo umeshaachia?
Ya mpaka hivi sasa nina ngoma nilizoachia kama ngoma 5 hivi. Ya juzi nimeachia, kuna ngoma inaitwa Mtoto wa Afrika, baada ya Mtoto wa Afrika then kuna ngoma nyingine inakuja nimefanya na Damso. Ndio iliyofanya mpaka nimepanda basi nikaja Dar.
Sasa tuzungumzie Mtoto wa Afrika, ni ngoma ya namna gani?
Ya man. Mtoto wa Afrika ni ngoma fulani hivi ya kuelimisha. Yaani ni nyimbo fulani hivi ambayo nimeangalia maisha mtaani watoto wanavyoishi, then nikaleta ujumbe kuwafikishia jamii.
Kwa nini umeita Mtoto wa Afrika?
Yaani ile ngoma kuita Mtoto wa Afrika ni watoto wa mtaani. Yaani maisha yanayoishi watoto wa mtaani Afrika jinsi inajulikana maisha yetu. Kwa ndo nikakaa chini nikaandika kitu kama hicho. Yeah.
Kitu gani kimepelekea wewe mpaka ukafikiria kuzungumzia maisha ya watoto wa mtaani, watoto wa Afrika, na wakati wanamuziki wengi wanazungumza mapenzi, wanazungumza vitu kama hivi hapo, lakini wewe umegusa moja kwa moja katika jamii, hasa maisha ya watoto wadogo?
Ni kweli katika mapenzi unajua kila mtu sasa hivi akitoa ngoma unajua mapenzi. Kwa mimi nikaamua tu hebu ngoja nibadilike kidogo, tusikalili sehemu moja. Kweli dunia sasa hivi unajua mapenzi ndio kila kitu, lakini sasa tusibezi sana kwenye mapenzi, lakini kuna vitu vingi vya kufanya. Kwa hiyo ikabidi nikae chini niandike nyimbo inahusu maisha, then wasogezee raia.
Sawa, watu wameipokeaje ngoma ya Mtoto wa Afrika?
Nashukuru Mungu ngoma imesogea. Yaani imesogea kidogo, sio sana kivile, ilichezwa mpaka East Africa, kwa hiyo ni kitu kikubwa kwangu pia. Yeah.
Sawa sawa. Bwana, ngoma hii hapa iko YouTube, si ndio? Watazamaji pia wangefahamu wakitaka kuitazama YouTube wanaipataje?
Wanaweza kaingia YouTube wakaandika Godfrey Luciani. Yeah, wanaweza wakapata kazi zangu zote hapo.
Sawa sawa.
Yeah, man.
Bwana, tuambie toka umeanza kufanya mziki wa hip hop, najua ni mziki miongoni mwa miziki hapa Bongo ambayo inafanywa na mziki wachache tofauti na Bongo Flava na zingine za mziki. Tuambie changamoto gani unapata kama wewe mwana hip hop katika game hii la mziki wa Bongo?
Changamoto zipo, unajua sio kila ukifanya wewe ngoma basi kila mtu aipende hiyo ngoma. Kuna wawili wataipenda, watatu wataacha kuipenda. Kwa hiyo ni changamoto tu zipo. Kitu kizuri lakini kinajulikana. Yeah, kitu kizuri kinajulikana.
Tuambie mafanikio ambayo unayapata katika mziki wa hip hop.
Mafanikio kidogo kwa Domtown, tuzungumze kwa Domtown kidogo, jina langu kidogo linajulikana tofauti labda nikienda mikoa mingine. Yeah.
Una mpango wa kuhamia Dar mzee?
Mimi ndo maskani, yani mi ujanja wangu wote, kwanza ngoma zangu nyingi, asilimia nyingi nimefanya Difatality kwa Mesen Selector. Kwa mimi ndo tuseme kama nyumbani, ndio maana nimekuja jana, leo hii saa 9, saa 11 naenda tena Dodoma. Ni hivyo.
Sasa.
Yeah, ila Dar mimi ndo nyumbani kabisa.
Okay, unaambia nini mashabiki wako wategemee vitu gani hasa kutokea kwako ukiacha hii ngoma Mtoto wa Afrika?
Wategemee kuna ngoma inakuja inaitwa Slay Queen, na pia kuna ngoma nyingine inakuja nimefanya na Damso inaitwa Hawajui. So wategemee vitu vizuri pia.
Sasa.
Yeah, man.
Bwana, watazamaji pia angependa kufahamu, kusikia kutoka kwako, hasa wapate sauti yako na michano kidogo freestyle hivi ili waone Bushman ni mtu wa namna gani. Karibu aisee.
Okay, nasema maisha kama vita, cheki wanavyotabika, elimu wananyimwa, wanafanywa kama watumwa, muda darasani wanabugi ramani, walezi wako wapi? Ebu fumbweni macho, kizazi cha jana tofauti na kijacho, tazama toto leo zimewalibu video hivyo yani.
Sawa sawa bwana, tuambie swali moja hivi la changamoto, mwanamuziki gani wa hip hop ambaye wewe unayemkubali sana hapa Bongo?
Kwa bado kwa Bongo tuseme namkubali Moni, nisiseme uongo, Moni Central Zone namkubali.
Kwa nini jamaa?
Anaipeperusha vizuri bendera maskani Domtown, yeah man.
Sawa sawa, tuambie unapatikanaje Instagram, Facebook, Twitter na mitandao mingine ya kijamii.
Ukija Instagram natumia Bushman 112, namba ya ambulance 112, hamna underscore, yani unaunganisha Bushman 112 Instagram. Facebook napatikana kwa jina la Godfrey Lucian, hivyo tu. Yeah man.
Kwa bwana, nimekuwa naye Bushman huyu hapa, tumesikia na anakuja na kazi zake nzuri, kazi kibao. Sasa Mtoto wa Afrika, ngoma ambayo imezungumzia maisha halisi ya watoto wa Afrika ambao wanaishi katika maisha magumu. Ni wakati wetu kusapoti vitu vizuri na kazi nzuri kutoka kwa wasanii wetu wa hip hop. Mimi ni Haruni Joseph na hii hapa ni Anju TV.
Time to Switch on your ears because I man is going to hit hard the drums. Fire! I'm a drum beater, a drum beater, I'm a drum beater, drum beater, I'm a drum beater, a drum beater, I'm a drum beater, drum beater. What do you want to know about me? I feel you too furious,